Watu wanamaliza mabando yao kwa kuwatazama wao, halafu ndani ya muda mfupi wamenyanyua mikono, wameomba msamaha. Mtu anafikia hatua anampa tajiri masaa 72, tajiri aondoke.
Masaa 72.
Unakaa Mbagala Kingugi, unamwambia tajiri masaa 72 aondoke. Hawa vijana wamekuchafua, kamata weka ndani wote, kamata weka ndani, hakuna ukweli.
Vijana wote
Mo ndo amefanya Simba imefika nafasi ya 5 barani Afrika, uongo? Na wewe unaona mambo yako shwari kwa upande wao. Kuna kundi la Dr. Mo na wenzake, kuna kundi la Shabani Mpira Pesa, mzee wa Albadiri Magomeni, kuna kundi la Laxi Agisimba na Tundaman. Haya makundi ukiyajumlisha vizuri, wakipambana vizuri, haya makundi wakiyaunganisha vizuri, yanawapeleka robo finali.
Wanaenda robo finali ya makundi matatu.
Dr. Mo ananguruma, kamata weka ndani hao. Tulia uone mpira una maajabu yake.
Unaenda kuongoza kundi.
Yanga anakwenda kuongoza kundi hili. Hapa ndo maajabu ya mpira atakapokuja kuonekana, utakuja kuniambia.
Kwa kuna alama 9.
Wangetakiwa waungane vizuri haya makundi, kundi la Agisimba, kundi la Dr. Mo na kundi la Shabani Mpira Pesa. Hii nguvu walioitumia kuwasema viongozi wao, wangeiunganisha vizuri, wangekwenda robo finali. Unaweza ukaona Albadili imefanya kazi kiasi gani. Unakuta kwenda machupa Moene juu unaweka, unamchukua Muhindi, Muhindi kashavurugwa yule ujue.
Albadili imeenda hiyo.
Yaani yule Muhindi ukimwona Muhindi amekuja kwenye press anaongea kama hajala pilipili, unajua anakuja kuharibu.
Raha mtazamaji wa Suma Media, karibu kwenye mbelenga mbelenga za kimichezo, na niko na Kapteni Kizinga, kapteni wa mashabiki. Najua leo Young Africans wana kibarua dhidi ya Waarabu, mchezo ambao unaenda kuamua hatma ya Young Africans kwenda robo finali CAF Champions League. Kapteni Kizinga, hali ya Morocco ni kimvua mvua sasa.
Ya ni kweli hali ya Morocco kimvua mvua kinaendelea, lakini dua ni nyingi sana za wanayanga mpaka sasa hivi ulimwenguni kote kuhakikisha tunaisapoti timu yetu ili iweze kupata matokeo mazuri. Naamini inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu atakuwa upande wetu. Naam.
Tuanzie kwenye game yenu dhidi ya FAR Rabat, mchezo ambao unatazamwa kama fainali leo hii. Young Africans anaenda kaskazini. Najua mara kadhaa hivi Young Africans akienda kwenye nchi kama zile kupata matokeo inakuwa ni ngumu sana. Leo mchezo muhimu dhidi ya FAR Rabat, Young Africans upande wa pili wanaomba dua baya kwenu.
Kwanza nikwambie kitu kimoja, sio kwamba inapokuwa inakwenda kule kupata matokeo ni ngumu, hapana. Sio kweli. Ni kwamba tunapokuwa mara nyingi sana tumekuwa hata sisi kwa Waarabu tunapata matokeo. Naweza nikakukumbusha tumekwenda kucheza na klabu FKN, mchezo muhimu sana wa kuingia hatua ya makundi, tuliweza kupata matokeo ya goli moja lilofungwa na Kiazizi Stefano. Lakini tulikwenda kucheza fainali ya mchezo dhidi ya MC Alger kama sikusahau, USM Alger, tulicheza mchezo wa fainali ya kombe la shirikisho, tuliweza kuwafunga kwenye umati wa mamilioni ya watu pale pale kwao nyumbani kwao. Kwa hiyo kwa namna ambavyo mimi naifahamu Yanga kwa sasa hivi ni timu ambayo katika nchi za Kiarabu mara nyingi tumekuwa tunakuwa na mchezo mzuri, tunakuwa tunapambana na vita ambazo zinapatikana huko. Kwa hiyo mimi naamini ile show iliyokwenda kuonekana dhidi ya JS Kabylie tunakwenda kuionyesha tena dhidi ya FAR Rabat. Naamini mimi binafsi na nilishasema nikiwaangalia vizuri FAR Rabat kwangu mimi nawaona kama underdog. Watoto wadogo, underdog wale.
FAR Rabat kwa Young Africans tupatulie kiaje hapo Kizinga?
Yes, watoto wadogo sana wale. Baba wale sisi tumewafunga. Mimi nimekutana nao nimewapiga mpira mwingi na nimewafunga. Sawa, nakwenda pale show ya Yanga ugenini unaijua. Sio show mbovu. Umeelewa? Ni show kweli, show ya mtoto wa kiume. Tunakwenda, yani lazima taifa lipate heshima. Shehe, hatuwezi kuwa tunafanya vizuri tuna alama 5, tukose alama hizi ngapi? Moja kutoka kwa FAR Rabat. Kwa sababu tukipata alama moja naamini kabisa kwamba ndo mlango wetu wa kwenda hatua ya robo finali. Kwa sababu JS Kabylie akija hapa atatuachia alama za kutosha sana. Yeah.
Na hiyo kitu gani ambacho kinachokupa jeuli leo Kizinga kuiona mechi hii dhidi ya FAR Rabat ni kama underdog?
Kwa sababu mchezo wa awali nimemfunga. Mchezo wa pili tunakwenda kurudiana naye kwao. Hakuna asiyejua show ya Yanga anapokuwa yuko ugenini. Yanga sasa ni kuibia siri, akiwa ugenini anakuwa mzuri zaidi hata akiwa nyumbani. Angalia mchezo dhidi ya JS Kabylie, nimetengeneza nafasi nyingi japo sikufunga, lakini ngoma imeisha sare. Nimekwenda kucheza na National Ahly ugenini, ndo baba wa soka la Afrika katika ngazi ya vilabu. Nimempigia mpira mwingi, nimekosa nafasi nyingi, yeye amepata nafasi mbili tu. Shot on target nimeingia sana kwake. Yaani kama ningekuwa nafasi nazozipata mimi ingekuwa magoli. Saa hizi nina goli nyingi sana, ningekuwa nishamfunga, tena ningempiga nje ndani National. Lakini haikuwa bahati, wakati mwingine mpira unakwenda na bahati pia. Nimetengeneza nafasi nyingi. Kwa hata FAR Rabat mimi naamini pale pale nyumbani kwake Mbele ya uwanja usiokuwa na mtu hata mmoja, tena ndio vizuri tena pale naenda kumpiga vibaya mno
Ni advantage kwenu kutokuwa na mashabiki.
sana sana, tena ndo tunakwenda kuwapiga mpira ambao hawajawahi kuona kwenye macho yao. Yanga ni timu pekee ambayo inatakiwa kuukomboa mpira wa Afrika.
Yanga
Ndio timu pekee ambayo inatakiwa iukomboe mpira wa Afrika ngazi ya vilabu. Kombe hili limeshikiliwa na Waarabu muda mrefu. Asili sio yao. Hili kombe ni la vilabu, klabu bingwa barani Afrika, watu weusi wenye asili yao sisi. Kwa hiyo nani anatakiwa kwenda kulikomboa? Kuvikomboa vikombe kuvitoa kwa Waarabu? Sisi ndio inatakiwa tukakomboe kikombe hichi. Yanga anatakiwa iwe timu ya kwanza kulichukua lile kombe na kuwakabidhi wa Afrika weusi. Sisi hapo niamini, robo finali tunakwenda.
Robo finali
Tunakwenda na mpira una maajabu. Tukimaliza hapa na kwenda kumpiga FAR Rabat nyumbani kwake. Hesabu za kalkuleta zinakuja. FAR Rabat nampiga, nakuwa na alama ngapi?
Unakuona 8,
Nakuwa na 8. Anakuja JS Kabylie nampiga, nakuwa na alama ngapi?
unakuona alama 11,
11. Sasa National anakwenda kucheza na JS Kabylie, anatoa sare. Sio, umeelewa? Anakuwa na 9. Anakwenda kucheza na FAR Rabat, si ndio? Anakwenda kucheza na FAR Rabat, anapigwa au anatoka sare. Ana alama ngapi?
10.
Ana alama 10. Mimi nina 11. Kalkuleta hajakubali hapo.
Imekubali.
Nimeongoza kundi, sijaongoza?
Huko juu unaenda kuongoza kundi
Sasa tulia uone mpira una maajabu yake. Yanga anakwenda kuongoza kundi hili. Hapa ndo maajabu ya mpira atakapokuja kuonekana, utakuja kuniambia.
mbele ya Waarabu watatu
Mbele ya Waarabu watatu, imamu nakuwa mimi. Imamu nakuwa mimi.
unawaswalisha.
Naongoza swala. Mwarabu National kaa nyuma yangu, wewe mwingine kaa huku, kaa huku, wananifuata mimi. Mimi si ndo mwenye asili ya mpira huu.
Wewe ndio unaenda kutuheshimisha kimataifa.
Sio kuwaheshimisha nyinyi, kuliheshimisha taifa na Waafrika wote wenye asili ya ngozi nyeusi. Yanga ndo nakwenda kuwaheshimisha.
Anaenda ukaa juu pale.
Nakwenda kukaa juu pale, alafu namsubiri nani nitakayepangiwa naye. Ya.
Na tuangazie sasa upande wa pili, kuna vitu vingi. Watu nao, kuna watu wameomba msamaha kule.
Hawa vijana bwana, mimi niseme kitu kimoja. Kwanza nimefadhaishwa sana na nimesikitika mno kwa vitendo walivyovifanya hawa vijana. Kwanza kuitikisa nchi, watu wanamaliza mabando yao kwa kuwatazama wao, halafu ndani ya muda mfupi wamenyanyua mikono wameomba msamaha. Kwanza tunataka tujue nini kimewafanya waombe msamaha,
Kitu gani haswa kiko nyuma ya pazia?
nini wamefanywa, kuna kitu watakuwa wamewafanya hawa watoto,
Kumbe kuna kitu wamefanywa hao waliomba msamaha.
ndio tunataka tujue. Walikuwa wengi, kwa nini ameomba Dr. Mohamed pamoja na GB? Wamewapa nini na wamewafanya nini? Kwa sababu wale walikuwa wanabeba hisia za wanasimba wengi ambao walikuwa wanaamini kwamba walikuwa hawajui tatizo ni kwa mwekezaji au tatizo ni kwa upande wa management ya klabu. Lakini kupitia wao wamekwenda kuwaaminisha Watanzania na wanasimba wote ulimwenguni kwamba tatizo liko kwa mwekezaji. Saa hizi unakuja unasema kwamba baada ya kufanya uchunguzi wako umebaini kwamba mambo yako shwari. Na wewe unaona mambo yako shwari kwa upande wao.
Uchunguzi huo wa muda gani wamefanya kati
Ndio na mimi najiuliza. Sasa mimi nikwambie kitu kimoja. Nitumie nafasi hii kumuomba tajiri Mo Dewji. Hawa vijana wamekuchafua, kamata weka ndani.
vijana wote?
Wote kamata weka ndani. Wanaomba msamaha mbele ya Watanzania. Watu waambie kwa nini wanaomba msamaha na wakati waliwaaminisha. Mtu anafikia hatua anampa tajiri masaa 72. Tajiri aondoke.
Masaa 72.
Unakaa Mbagala Kingugi, unamwambia tajiri masaa 72 aondoke.
Yeye yuko Dubai tajiri.
Na unasema tajiri tutamchangia 10,000 10,000, tumpe hela zake. Hawa vijana kamata weka ndani.
Wote waingie ndani ya Kizinga.
Serikali na vitu vingi vya kufanya. Imefikia hatua mpaka viongozi wa serikali na wao wanafuatilia sakata. Dr. Mo anaunguruma, kamata weka ndani hawa.
Hata msamaha wao walivyouomba ni kama kuna kebei fulani hivi kwenye msamaha.
Ule ni msamaha ambao unaonekana ndani yake una bahasha. TAKUKURU wahoji ya watoto hawa wote kamata, haiwezekani waombe msamaha watu wawili. Wengine wote wale walikuwa wapi? Sijamuona shabiki la kafu aliyetoa masaa 72. Aitwa shabiki la kafu yule.
Shabiki la kafu.
Hey, sijamuona kijana mdogo anampa Mo masaa 72.
Nandi Junior. 72.
Hawa wameleta taharuki. Sijawahi kumuona Haji Simba akizungumza na vyombo vya habari. Sijawahi kumuona Laxi chawa wa tajiri Mo akizungumza, Tundaman akizungumza, walimshika pabaya.
Au wamepiga kwenye mshono pale.
Yaani mpaka unamuona Laxi anaita place, Tundaman anaita place, Haji Simba anaita place.
Yaani wewe umemgusa mtu muhimu kwao, umemgusa tajiri. Niwaambie wana Simba, hawa vijana hakikisheni mnawapeleka mahakamani.
Au kuna ukweli ndani yake? Manake mara baada ya wenyewe pesa yao kutamatika, vitu vingi na taarifa kwa umma zilikuwa nyingi Kizinga.
Hakuna ukweli. Mo ndo amefanya Simba imefika nafasi ya 5 barani Afrika. Uongo?
Kweli.
Hawa watu walikuwa wapi? Tajiri alikowatoa wafadhilaka punda akakishota meno juu mtaka ujue.
Wafadhiraka
Punda akakishota meno juu mtaka. Hawa wana fadhila hawa. Tajiri amewatoa wapi?
mbali sana.
Mo alikoitoa Simba sio wenyewe tulikuwa tunatamani. Sio, unanielewa? Tulikuwa na Manji enzizo. Manji alikuwa anaipelekesha Simba anavyotaka. Lakini baadaye wakampata Mo, akaja kwa spidi akatuvuka na sisi. Tukawa tunatamani tupate tajiri atufikishe na sisi kimataifa zaidi kama Mo.
Kama Mo.
Ndio akaja GSM. Watu wakaona hapana, kwa sababu sisi tunaishi kwa kushindana. Sasa leo hii tajiri yuko bize na biashara, wao wanasema kwa nini Yanga wanataka kujenga uwanja, sisi uwanja hamna. Ule sio uwanja.
Waliahidiwa lakini uwanja miundombinu kukamilika.
Wivu huo, wivu baada ya kuona GSM anajenga uwanja muda sio mrefu.
Kuna wivu na maendeleo na nyie.
Ndio maana tunawaambia hamkupaswa kuja kuzungumza hadharani. Haya, tayari mmeshawaaminisha wanasimba wengi vijijini na mijini kwamba hawa watu sasa ndio waokozi wetu, na amekwenda kuleta makundi yamekuwa matatu. Kuna kundi la Dr. Mo na wenzake, kuna kundi la Shabani Mpira Pesa, mzee wa Albadiri Magomeni, kuna kundi la Laxi Agisimba na Tundaman. Haya makundi ukiyajumlisha vizuri, wakipambana vizuri, haya makundi wakiyaunganisha vizuri, yanawapeleka robo finali.
Wanaenda robo finali ya makundi matatu. Kwa kuna alama 9.
Wangetakiwa waungane vizuri haya makundi, kundi la Agisimba, kundi la Dr. Mo na kundi la Shabani Mpira Pesa. Hii nguvu walioitumia kuwasema viongozi wao, wangeiunganisha vizuri, wangekwenda robo finali.
Au Sheikh Kizinga au ile Albadili walioisoma inawarudia nini?
Albadiri siku zote na taratibu zake. Ile Albadiri alikuwa anaisoma Shabani, sio Albadiri ya klabu, ni ya kwako wewe. Kwa hiyo madhara ya kwanza yakaanzia kwake, ikampiga yeye, akaita, akaanza kuokota machupa makopo yale ya Mo Energy yote akaweka mezani, akaanza kuongea. Unaweza ukaona Albadiri imefanya kazi kiasi gani. Unakota machupa Mo Energy unaweka, unamchukua muhindi, muhindi kashavurugwa yule ujue.
Albadili imeenda hiyo.
Yaani yule muhindi ukimwona muhindi amekuja kwenye press anaongea kama hajala pilipili, ujue anakuja kuharibu. Akaenda kuvuruga kila kitu. Anakuambia niliitwa Mama Ngungu. Kuna kitu lazima watu waangalie. Wale vijana ukiwachunguza vizuri awali kabisa walikuwa na vikao na mwenyekiti wa klabu. Kuna namna mtakiwa uangalie, mwenyekiti amechoka. Mwenyekiti amekuwa anashambuliwa sana. Mashambulizi yamekuwa mengi, anakwenda upande wake. Amechoka. Na yeye baada ya kuona kuna watu wanamuundia kundi la kumshambulia, mwenyekiti na yeye akaamua atengeneze kundi lake.
Akachukua gadi.
Akachukua kundi lake, akawaita vijana, amewaita mara mbili. Kakaa nao chini, kazungumza nao. Kiongozi wao ni Dr. Mohamed. Lakini katika wale watu kuna watu wengine walikataa kwenda, akiwemo Mandala, Agisimba, nao walikataa kwenda. Sasa unaweza ukaona mwenyekiti naye ameandaa jeshi lake linalomkubali. Bana, ingieni kazini. Wametoka hapo wakaenda kwa Jayrutty. Wakazungumza na tajiri. Baada ya kutoka hapo sasa ndo wakaja kukiamsha sasa. Wakajidhihirisha.
Wakapata ukweli.
Wakapata ukweli, lakini baadaye wanakuja kutuambia walikuwa hawajapata na upande wa pili. Lakini niwaambie, kama unaona huku tajiri ameferi, umesimama kwenye msimamo, basi endeleeni mpaka mwisho kwa lengo la kuiokoa timu yenu, si ndio? Kuna wanasimba wengi walitamani kujua shida iko kwa tajiri, shida iko kwa mwenyekiti.
Na wenyewe waliibua ili sakata.
Lakini kwa kazi walioifanya, press walioifanya imekwenda kuleta taharuki mpaka admini taarifa kwa umma zinakuwa mbili. Ushawahi kuona? Kama umeweza kufanya klabu imetoa taarifa kwa umma mbili, hii inakuja kuwafikirisha. Ushawahi kuona Yanga anatoa taarifa kwa umma zinakuwa mbili? Taarifa kwa umma ya GSM, taarifa kwa umma ya Yanga, ushawahi kuona? Hakuna. Hichi ni kitu ambacho watu wanatakiwa wajifunze. Taarifa kwa umma inatakiwa itoke sehemu moja.
Moja tu papo imepiga.
Uongozi wa klabu ya Simba unasema 1 2 3, umesikitishwa. Lakini mimi niliwaambia pia kwa vitendo alivyokuwa akifanyiwa Mangungu kwa hawa vijana, waliita press awali wakamtukana sana mwenyekiti. Hawa vijana wao kama tena weke ndani.
Walikuwepo wote hao.
Wote, Mwindi wa Simba alikuwepo, Mnandi alikuwepo. Leo hii Mwindi wa Simba anapinduka na kati naye alikuwepo. Huyu Mwindi wa Simba na wenzake wale waliomtukana Mangungu mwanzo kabisa. Wale tulitegemea kuona klabu inatoa pole kwa mwenyekiti wake kwa kushambuliwa na wale vijana waliofanya mkutano ule, lakini haikutoa taarifa kwa umma, haikutoka.
Lakini klabu imekaa kimya.
Leo hii anaguswa tajiri, ndo unakwenda kutoa taarifa kwa umma baada ya tajiri kuguswa maeneo fulani.
Kuna namna haijakaa sawa hapo.
Admini anatumika, yuko upande wa tajiri.
Admin wa Simba.
Yaani hapa kwa haya matukio yaliyotokea ndo utaona tajiri watu wake wako wapi. She wewe unakaaje upande wa Mangungu anatamia bwana? Mangungu mwenyewe kashasema acha wanishambulie kwa sababu si wanaona mimi Mswahili. Yaani kila kitu wananitupia mimi. Yeye alishakwambia yeye Mswahili. Sawa? Na ndio maana mizigo yote anaipokea.
Vitu vyote anamtupia Mangungu.
Wanamtupia yeye. Kwa hiyo hawa vijana kiukweli ni vijana ambao wanatakiwa wakamatwe, watiwe ndani. Tajiri bosi anuniwi. Ushawahi kuona bosi ananuniwa?
Bosi anunie.
Leo hii ilitokea kundi la wanayanga waanze kumshambulia GSM. Hapo ndo utaona kweli chuo changu mimi cha ngumi kilianzia wapi.
Hapo?
Ndo utaona kwamba Kizinga kapteni karate ameanza kujifunzia wapi.
Hata kama akiwa anafanya vibaya.
Nimejifunzia ngumi China au kwa Mwakinyo au kwa nani au kwa Mandonga. Ndo hapo watakaponijua.
Watamjua kapteni ni nani.
Mguse GSM ndo utaona bala langu kama shia aliyelishwa nguruwe.
Na hapa nyewe mna la kujifunza kutokana na hichi ambacho kinachoendelea kwa Young Africans, kwa Simba Sport Club.
Kitu ambacho tunajifunza ni kwanza ni kumshukuru Mungu. Kumshukuru Mungu kwa namna ambavyo aliyaona mateso tuliyokuwa tukiyapata awali. Tumehangaika sana, tumeumia sana, tulikuwa tunahangaika kila wakati. Kila timu inapofanya hivi basi sisi zinakuwa ni anguko, wakati huo Simba kuna neema. Lakini Mungu aliona kilio chetu. Tulikuja tukawaamini viongozi na wao wanaona namna ambavyo sisi tunaenda tunaumia. Sisi kikubwa ilikuwa ni imani yetu kwa viongozi, huku tukipaza sauti. Tulikuwa tukae kimya, tulipaza sauti, tulifanya fujo za kila aina kama wanavyofanya wao, lakini hatukufikia wao. Lakini viongozi waliona kuna haja ya mabadiliko. Walimkaribisha mdhamini na akaja injinia, injinia akaratibu kila kitu, mambo yakaenda vizuri. Kwa hiyo tuna kila sababu ya kumshukuru Mungu kutuletea viongozi ambao walikuwa sahihi na bora, ambao wanatuendeshea klabu yetu vizuri na kwa uweredi wa hali ya juu. Inapotakiwa sheria na katiba kufanya mikutano, basi wao wanakaa wanafanya mikutano na vikao mbalimbali. Umeelewa? Hakuna kitu kinachovunjwa yani katika katiba, wanafuata katiba inavyowaongoza na inavyotaka. Lakini pia hata sisi wanayanga tunaendelea kulipa ada zetu na kukata kadi zetu kwa kusapoti klabu yetu. Ndio kitu ambacho tunachokifanya. She Mungu kutusaidia sisi kupata viongozi waliokuwa bora. Leo hii uwepo wa Engineer Hersi ndio umekwenda kusababisha sisi tunaingia makubaliano na klabu kubwa kama Sevilla. Ni jambo kubwa sana. Leo hii ukipita kwenye kurasa za Sevilla, klabu kubwa barani duniani kote ulimwenguni, mabingwa wa Europa, ukienda kuchungulia kwenye peji yao unamkuta Engineer Hersi anazungumza.
Mabingwa wa Europa.
Hili ni jambo kubwa sana. Lakini na mimi pia mara nyingi nakuwa namlaumu tajiri Mo. Mo alikuwa ameiunganisha timu vizuri, lakini ameamua kushusha silaha, amekaa pembeni. Kitendo cha wewe kujiuzuru na kurudi na kujiuzuru na kurudi na kukaa pembeni, hichi kinakuja kuwashusha wao. Yeye alitakiwa aingie, ameingia, aingie kweli.
Aingia na miguu miwili.
Mo wa zamani sio sasa hivi.
Kabadilika.
Na huyu anafanya hawa watu wadogo waongee. Hey.
Au kutokana na hasara anazopata.
Hakuna hasara alizozingiza yeye, anakuambia. Hey.
Ila yeye anasema tu kuna hasara anapata.
Anasema alizoingiza amesema.
Hajasema.
Hajasema, anatakiwa aseme nimeingiza kiasi kadhaa. Kwa sababu hizi timu zina watu wengi, sawa? Zina watu wengi. Leo hii nikiwa na tangazo liko hapa, nalipa fedha nyingi sana. Wadhamini hao wanalipa fedha nyingi, lakini wewe una matangazo kila sehemu. Ushawahi kutuambia kwenye matangazo yako unalipa bei gani? Hakuna. Kwa hiyo shida kubwa iko kwanza ni kwenye management ya ndani. Viongozi wa mnyama wao kwa wao ndani wamegombana. Kugombana kwa viongozi wa Simba ndani ndo kumekwenda kuzua taharuki za wao wote. Yaani ukimsikia mtu anaongea, mwache tu aongee, lakini ukweli ni kwamba viongozi wa Simba kugombana wao kwa wao ndani ndo kumekwenda kuzua bomu la makundi matatu ambao ukiyajumlisha yanakupeleka robo finali klabu bingwa.
Ukiyajumuisha.
Yanakupeleka robo finali. Kwa sababu ukiangalia mwenyekiti ana kundi lake mpaka sasa hivi, wakina Dr. Mohamed. Ukimwangalia na mzee wa jezi naye yumo humo. Ukimwangalia bosi ana kundi lake Magomeni, wazee wa Albadili. Bosi wewe ana kundi lake lingine la kina Agi Simba. Kwa hiyo hawa ndani hawa viongozi ndio wamesababisha haya makundi.
Shukrani.
Asante sana.